Kama Deni ya Dhambi. Deni ya Dhambi ni wake Mtume Alexander Jonde. Jioni njema ya siku ya leo ambayo ni siku ya Jumamosi, tarehe ni tarehe 17 ambao ni mwezi wa 6 mwaka 2023. Msikilizaji, mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu. Hujambo? Bwana Yesu apewe sifa. Niko na tumaini ya kwamba uko salama. Siku njema ya leo na wikendi ya I think ni wikendi karibu ya mwisho katika huu mwezi ama ya katikati ya huu mwezi ambao ni mwezi wa 6. Karibu sana mahali popote ulipo msikilizaji, mtazamaji. Mimi jina langu naitwa Mwangi wa Video. Hiki ni kipindi ambacho kinajulikana kama Sauti ya Neema ambao huwa tunaletewa na mtumishi wa Bwana anayejulikana kama Reverend Peter Njihia kutoka kanisa la Greater Works International kule eneo la Githunguri Utawala. Kwa hivyo msikilizaji, mtazamaji, kwanza nikushukuru sana wewe ambao tayari umeweza kuingia, pia na kuomba ya kwamba ni vyema ukaweza kuwakaribisha wengi marafiki wako, ukaweza kuwakaribisha uweze kushare katika groups, ukaweza pia kuwa tag na utakuwa umebarikiwa sana. Kwa hivyo tushare kabisa ili tukaweza kusaidia mtumishi akaweza kusaidia wengi sana na mafunzo ambayo huwa anatuletea hapa kwenye studio za Githima Kia Aba FM. Na pia utuandikie ujumbe pale hata pia katika namba yetu ya ujumbe mfupi, kama uko na swali lolote ama pia unaweza changia ni 0708 302 580, 0708 302 580. Mungu wetu akubariki sana sana. Mimi naitwa Mwangi wa Video. Saa hizi ikiwa ni hiyo saa 12 na dakika 3 peke yake. Nataka sasa nikaweza kumkabidhi mtumishi wa Bwana na ili tukaweza kuwa na mwanzo mwema na ili sasa tukaweza kuingia katika mafunzo ya siku ya leo. Reverend Peter Njihia, mtumishi, Bwana Yesu apewe sifa.
Atukuzwe Bwana Yesu.
Amen.
Yesu ni mwema.
Amen.
Amen.
Karibu sana mtumishi.
Asante sana ndugu yangu Mwangi.
Wiki imekuwaje?
Imekuwa wiki ya baraka, nashukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Nami pia nimekuwa salama hii wiki, na nilikuwa tu na hii kazi tunaendelea kuishikilia, na Mungu wetu amenilinda, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen. Naam. Amen.
Kwa hivyo wakati huu salimia msikilizaji, mtazamaji, na ili tukaweza kuanza.
Amen. Basi nachukua nafasi nikukaribishe katika kipindi hiki. Asante msikilizaji wangu popote ulipo karibu na redio yako. Nakukaribisha katika nafasi ya kipekee pamoja na naye nifuatilie unayenitazama. Mungu akubariki sana.
Amen.
Ni masaa ya neema. Amen.
Karibu sana.
Asante.
Nikiomba ya kwamba tuweze kufungua katika maombi ili tukaweza kuanza.
Amen. Basi acha tuombe pamoja. Baba, tunasema asante kwa sababu ya siku hii ya leo.
Yes.
Umetujalia neema tena katika haya masaa ya neema kuweza kuwa Bwana hewani. Nambariki msikilizaji wangu, nambariki mtazamaji wangu. Baba, ukawabariki na ukaweze kuponya roho zao.
Yes.
Tukiwa na Mwangi Studio, tunaomba hekima yako, tunaomba ufahamu wako, tunaomba Roho wako Mtakatifu akatusaidie tuwe baraka kwa watu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Karibu sana mtumishi, na nikushukuru sana, umekuwa ukifanya kazi njema, umekuwa msaada kwa wengi, na hasa kwangu pia mimi umekuwa msaada mkubwa na haya mafunzo ambayo huwa unatuletea, na Mungu wetu aendelee kukuneemesha zaidi.
Asante. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Nashukuru.
Karibu sana.
Basi msikilizaji wangu pamoja na ndugu mtazamaji, karibu sana jioni ya leo. Nachukua nafasi ya kipekee nimshukuru Mungu wetu kwa ajili ya kutuwezesha kuwa hapa. Sio jambo rahisi, ni kwa neema ya Mungu tuko pale tumefika leo hii.
Yes.
Sasa ndugu yangu Mwangi, leo hii nataka niweze kuongelea kitu ambacho kinaitwa usaliti.
Usaliti.
Roho ya usaliti.
We, ehe.
Pigana na roho ya usaliti
Vile umetaja hivyo, najua kuna wengi wameshtuka, manake iko ndani yao sana.
sana. Amen. Tutaendelea baadaye na mambo ya madhabahu, lakini nilisikia ndani ya moyo wangu tuweze kuongea kuhusu usaliti. Aswa usaliti ni kitu ambacho kipo kanisani kwa wingi. Usaliti ipo kwenye familia, usaliti iko kazini, unaweza ukasalitiwa.
Ni kweli.
Na ndugu yangu Mwangi, nikuja kutambua hakuna kitu kinaumiza roho kama kusalitiwa.
Ehe.
Ni kweli mtumishi.
Je, unajua hata Yesu Mwangi alisalitiwa?
Na Judas.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo msikilizaji wangu, watu wengi wanapitia, najua hapo ulipo umewahi pitia usaliti.
Ehe. Mhm.
Sasa leo hii nataka nikusaidie na tuweze kuomba Mungu pamoja ili aweze kuponya roho zetu, kwa sababu wengi wameugua Mwangi, wengi wako na depression, wengi ni wako na ulcers, wengi wako na pressure, wengi wanasumbuliwa na ugonjwa wa sukari, wengine wamedevelop matatizo mengine kwenye afya zao kwa sababu ya usaliti.
Mm. Mm. Mhm. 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 Ni kweli.
Haleluya.
Amina.
Na ninajua kwamba Mungu anaenda kumponya mtu.
Mm.
Sasa leo inataka tuangalie kitabu cha Zaburi, Zaburi 55
Katika Zaburi mlango wake ni wa 55, mstari wake ni huo wa 12.
na mstari wake wa 12. Ila ningemsihi msikilizaji wangu na mtazamaji akiwa na wakati wake aanzie mstari wa kwanza.
Ehe. Ehe.
Ni vile hatuna muda, kwa hiyo tutaona verse 12 tu.
Ehe. Ehe.
Aha.
Inasema hivi: kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningevumilia.
Aha. Amen.
Aliyejitukuza juu yangu siye anishukiaye, kama ndivyo ningejifisha asinione.
Aha. 13.
13 inasema hivi, bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu niliyejuana naye sana.
Mtu mwenzangu, rafiki yangu niliyejuana nawe. Aha, 14.
Tulipatana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano.
Aha. Yes. Naam. Achia hapo.
Ahe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa msikilizaji wangu pamoja na ndugu mtazamaji, nataka uelewe kwamba hakuna kitu kibaya kama kusalitiwa.
Ehe. Mhm. Kama kusalitiwa.
Maana mara nyingi usaliti hutokea kwa watu unaowapenda, wako karibu na wewe.
Mhm. Mhm. Wako karibu sana na wewe. Oh my.
Anaweza kawa ni colleague kazini, anaweza kawa ni ndugu yako mlizaliwa pamoja, anaweza kawa ni dada yako.
Mhm. Mm. Mhm.
Mwangi anaweza kuwa ni mke, anaweza kawa ni mume.
Kabisa. Mm.
Haleluya.
Amina.
Tumeona kwenye vyombo vya habari, especially I think last year na miaka ambayo imepita, tumeona watu wengi, mtu anakamatwa kwa sababu ya kufanya njama, mzee akauawa.
Mhm. Mhm. Hata kuna mahali ilikuwa hivyo tu na hapa kama mwezi mmoja unapita.
Usaliti.
Yes.
Kwa hiyo usaliti ni mbaya.
Mhm.
Daudi anapigana na usaliti. Na wakati mwingine usaliti unaweza ukatokea kwa watu ambao huku unatarajia.
Mhm. Unatarajia.
Sasa Daudi anasema, anajikuta kwenye hiyo hali.
Mhm. Mhm.
Anasema kwamba wale ambaye alidhani kuwa ni maadui sie.
Mhm. Sio maadui.
Maana anasema kwa maana aliyetukana si adui.
Mm.
Aliyekutukana, anayetukana Daudi sio adui.
Ehe. Ehe. Hakuwa adui.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Anasema kama ingelikuwa ni adui basi angevumilia.
Ehe. Eh.
Lakini nataka uelewe hii.
Ehe. Mhm.
Kuna tofauti ya mtu wa nje, mtu ambaye ufahamiani naye Mwangi, anakusaliti ama anakutusi, ni tofauti na mtu ambaye ni rafiki yako, ni damu yako.
Mhm. Mhm. Eh. Mhm. Mm, ni kweli.
Na ndio Daudi anasema kwamba huyo si adui.
Mm. Ehe.
Anasema angekuwa ni adui ningevumilia.
Ningevumilia.
Kwa sababu usaliti kutoka kwa mtu unayependa, mume wako, mke wako, watoto wako, marafiki, ndugu msikilizaji, inaumiza.
Mhm. Mhm. Kabisa. Mm.
Inaumiza.
Mhm.
Sasa anasema alijitukuza juu yangu si anayenichukia.
Mhm. Eh.
Maana wakati mwingi wanayekupiga Mwangi hawatakwambia.
Ehe. Hapana. Mm.
Unanielewa?
Kabisa.
Anayekupiga hatakwambia.
Mhm.
Yule ambaye ni msaliti kabisa.
Mm.
Tutaangalia kuhusu Yesu na Judas.
Ehe.
Judas alikuwa amelalia kifua cha nani?
Sa Yesu.
Dakika kidogo ameondoka kwenda kusaliti Yesu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Daudi anasema kama ndivyo ningejificha asinione.
Mhm.
Kama ni adui kweli, Daudi anasema ningejificha.
Eh. Ningejifisha.
Lakini anashindwa kuelewa ni nini kinaendelea.
Mhm.
Mbona mambo inakuwa mengi?
Aha.
Mstari wa 15 anasema ni wewe mtu mwenzangu.
Mhm. Mm.
Anakuja kutambua ni rafiki yangu niliyejuana nawe sana.
Ni rafiki yangu. Aha. Kwa hivyo si kujuana tu, ni kujuana sana.
Sana.
Oh my.
Sikiza 14 ndio juu hakuwa mtu wa kawaida wa hivi hivi.
Mhm. Eh.
Anasema tulipeana nini Mwangi?
Tulipeana shauri tamu.
Ina maana walikuwa wanashauriana.
Exactly.
Walikuwa wanaongea mambo ya ndani.
Ehe. Na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano.
Walienda wapi?
Nyumbani kwa Mungu ni kanisani.
Nyumbani pa Mungu ni wapi? Kwa hiyo Daudi anapitia usaliti wa kanisani, wa mtu kutoka kanisani.
Yes.
Kwa hiyo uangalie Mwangi, somo la usaliti ni topic pana.
Kabisa.
Tunaweza tukachukua karibu miezi kadhaa tukiongea kuhusu usaliti kanisani.
Usaliti kanisani.
Tunaweza kuchukua miezi kadhaa tukiongea usaliti wa marafiki, tukiongea usaliti ambao uko kwenye familia.
Yes.
Maana hata watu wengi wamesalitiwa na watu wa familia kabisa.
Kabisa mtumishi. Katika familia.
Kwa hiyo usaliti sio kitu cha kucheza. Unaweza kusalitiwa na ndugu, unaweza kusalitiwa na rafiki, unaweza kusalitiwa na jirani, hata mshirika kanisani pia anaweza kukusaliti.
Yes. Anaweza kukusaliti.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Na hata mfanyikazi ambao umeajiri, Mwangi, mabosses wengi wengine waliuawa kupitia njama ya wafanyikazi.
Exactly. Ama pengine mtu anapaga wanakuja wanaiba.
Si kuna huyu shosho ilikuwa kwenye news, alirepiwa na akauawa, na njama ilifanywa na nini? Na nani? Na mfanyikazi wa ndani.
Mfanyikazi. Ni kweli.
Kwa hiyo usaliti ni kitu kibaya. Watu wengi wana kinonda. Mwangi, kuna watu ambao wamefutwa kazi, sio kwa sababu ni mtu mbaya, ni kwa sababu kuna colleague alimuonea wivu, akaamua kumsaliti, akaanza kuongea mambo mabaya kumuhusu.
Yes.
Nakwambia hivi msikilizaji wangu na ndugu mtazamaji, leo Yesu ninakuombea akuponye roho yako.
Yes.
Maana watu wengi mnanisikiliza leo kwenye redio yako na unayenitazama, wengi unapitia uchungu, una kinonda kwa sababu ya kusalitiwa. Na hii ndio sababu unawapata watu wengi, ndugu yangu Mwangi anasema mimi simwamini mtu tena kwa sababu ya uchungu aliopewa.
Right.
Usaliti ni pepo mbaya. Usaliti ni roho ya uuaji.
Kabisa.
Maana mtu ambaye anakusaliti hakutakii mazuri.
Ni kweli.
Mtu anayekusaliti kwa njia nyingine ni hii, anapeana information kukuhusu, either inaweza ikawa nzuri ama mbaya kwa adui zako.
Kwa adui zako.
Na unapoona mtu ambaye anapeleka habari zako, ati sasa Mwangi leo hii unamwaga mawe, unataka kujenga, alafu rafiki yako anaondoka, anaenda kwa maadui, anaenda kueleza, unajua nini, ati Mwangi anajenga gorofa.
Unataka kujenga, anaenda kusema Anajenga gorofa.
Maadui zako wanapata ile habari, wanasema ajenge kama nani? Unasikia fulani amekatwa kichwa, unasikia fulani amemalizwa, ama hata anaenda kuwekewa fitina pale kwenye maofisi, anaanza kusumbuliwa na serikali.
Kabisa. Amemalizwa. Manake inasikika ya kwamba anaendelea.
Yeah, anaendelea. Sasa hawataki. Wacha nikwambie Mwangi, leo watu wengi wako kwenye wheelchair kwa sababu ya betrayal. Alikuja kustukia tu nafasi yake kazini ilipewa mtu mwingine, anapata mshtuko.
Ilipatiwa mwingine.
Hakuna kitu kibaya kama usaliti. Kuna watu leo hawawezi kula, akikumbuka kile alifanyiwa na rafiki, hakumbuke ni dada yake.
Ni kweli.
Kuna hii kesi ya huyu mwanadada amekuwa ng'ambo kule Uarabuni, amefanya kazi, anatumia dada yake pesa mwekee.
Yes. Okay.
Siku yenye alikuja hakupata hata ndururu,
We, alitumia yote.
na amekaa miaka kadhaa.
Oh my God.
Leo hii anaomba chakula, anaomba kitu chakula, maana pesa zake zilikuliwa na dada yake zote.
Zote zikaenda hivyo.
Huo ni usaliti. Maana kama ni dada kabisa, damu moja. Mwangi, nimekuja kujua mnaweza zaliwa na mtu tumbo moja, damu moja, lakini ukweli ni kwamba mkawa hamna uhusiano wala upendo.
Yes. Yes. Ni kweli.
Kwa hiyo kuzaliwa tumbo moja, damu moja, baba mama, haimaanishi ninyi ni marafiki.
Hapana.
Maana utakuta huyo ndugu yako anakusaliti, hata anapanga njama.
Anakusaliti mwenyewe.
Niliona mwingine wakati ameenda nyumbani, ndugu yake ndiye anaenda anaambia wakora, jamaa amekuja.
Oh my God.
Sasa anavamiwa usiku, anapigwa, anaporwa kila kitu, anashindwa watu walijuaje
Na ni huyu ambao umezaliwa pamoja kutoka tumbo moja.
kabisa. Baba moja mama moja.
Oh my God.
Watu wanaumia hapa nje. Kwa hiyo usaliti ni roho mbaya.
Ehe.
Sijui ninaongea na nani siku ya leo.
Yes.
Ninaomba Mungu akukomboe na roho ya usaliti Daudi anajikuta kwa hali hiyo.
katika jina la Yesu.
Anakuta mtu ambaye anamsaliti alikuwa rafiki wa karibu, mtu anayeshauriana, mtu anaenda kanisa pamoja.
Rafiki wa karibu, Ehe.
Mpendwa, nataka nikuombee leo hii. Kama unapitia hali kama hii, Mungu akuponye roho yako Mungu akuponye roho yako.
Ehe. katika jina la Yesu.
Maana usaliti ni kitu kibaya. Mtu msaliti huwa ako na roho ya ujanja
Mtu ambaye ni mjanja
na uongo, Mwangi, ndani yake.
Yes.
Kwa nini? Unakuta kwamba na wakati mwingine kumjua ni vigumu.
Manake ni rafiki wa karibu.
Rafiki wa karibu. Kumjua, kumtambua Mwangi, dada yako anaweza kuja kwako kwa nyumba, mnakula pamoja, mnacheka, lakini akitoka hata anaenda kuambia watu, unajua Mwangi ni mchoyo.
Ni vigumu sana. We, anatoka pale kuku.
Hata akisikia labda anti anapanga kuja kutembelea, anasema uko usiende, Huyo mtu ana roho chafu, hata kama ni wetu.
Usiende huko.
Ukitafuta hiyo roho chafu unaikosa.
Unaikosa.
Na hiyo ndio sasa unakuja unakuta wakati unapokuja kupata hii taarifa ya kwamba sister yako alisema hivi, inakuumiza mpaka unajiuliza, na kama sister yangu ulijua mimi ni mbaya, si ungekuja kuniambia?
Kweli. Kabisa. Yes, badala ya kuenda habari.
Si uniambie nilikukosea wapi?
Yes.
Ubaya wangu ulitokea wapi? Mbona uende kuongea? Hawa watu huwa ni waongo. Na wakati mwingine ni vigumu kuwajua, maana wakiwa karibu na wewe wanakuonesha upendo mwingi,
Mwingi sana. Ni marafiki wa karibu.
wanakuonesha vile wanakujali.
Kabisa.
Niliwaiona mwingine, Mwangi, watu wa jamii wamekuja kwake, yeye ana roho nzuri, anawakaribisha, lakini wakati walienda kuongea nyumbani kwa fulani, hata ukienda unalala njaa.
Right.
Alituweka na sturungi, na huyo mama alijitahidi, aliwalisha vizuri, lakini walipoenda nyumbani walienda kumharibia
Wanapeleka habari tofauti.
ripoti mbaya, ambaye hata yeye mwenye hata hiyo strungi unasema ati anasema hawakunywa kwake.
Hapana.
Alijaribu kuwalisha vizuri. Usaliti ni mbaya.
Watu ni wabaya.
Najua mwanadada alinyang'anywa mme na nani na best lady wake kwa harusi,
We. Hiyo inaweza kuumiza vibaya.
na alienda tu akamwambia mume wake, akamweleza jamaa ripoti mbaya kuhusu the lady. Walikuwa baada wakiwa honeymoon. Hivyo ndivyo huyo mwanadada mume wake alimwacha. Na cha kushangaza, huyu mwanadada aliolewa na ule mzungu.
Niliona kuna hii habari ilikuwa sijui mwaka ama miaka miwili, sijui kule Nanyuki.
Aha.
Baba ambaye amezaa kijana anachukua mke wa kijana wake, alafu then anampangia njama anauawa.
Aha. Roho ya usaliti.
Usaliti mbaya sana hiyo.
Hii ni roho, Mwangi, watu wanatembea hapa, wengine wanatusikiliza kwenye redio, hata mwingine sasa tunapoongea analia jinsi amesalitiwa na akapoteza pesa.
Anaugua.
Nani alimsaliti? The best friend, ni ndugu, ni dada, ni cousin, yani ni mtu ambaye hakuwahi dhania.
Ni rafiki. Rafiki wa karibu.
Usaliti ni mbaya.
Kabisa.
Mwangi, tusome kitabu cha Luka 22
Katika Luka 22, msikilizaji, tusome pale Luka sura yake 22 mstari wake ni huo wangapi?
kuanzia wa kwanza hadi wa sita.
Kuanzia mstari wake wa kwanza tukafikisha wa sita.
Yes, wa sita.
Inasema hivi: ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu ilitwayo sikukuu ya Pasaka.
Yes. Naam.
Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana alikuwa wakimuogopa watu.
Shikilia hapo kwanza.
Yes.
Wakuu wa makuhani hawa ni wahubiri leo
Ni wahubiri wa leo.
wa leo pamoja na waandishi media.
Yes. Watu wa media ndio sisi sasa hapo.
Ndio nyinyi sasa wakipanga kufanya nini?
We kumuua.
Na ndio maana leo hii Mwangi, media ni nzuri, lakini pia itakumaliza rahisi, kwa sekundi moja imekumaliza.
Ni baya sana. Itakumaliza rahisi sana. Sana.
Sasa wameshikana, wanataka kufanya nini?
Kumuua.
Kumuua Yesu. Aliwakosea nini?
Hakuna.
Ndugu yangu msikilizaji, popote ulipo kwenye redio yako na unayenitazama, kama walimfanyia Yesu hivyo, wewe ni nani? Wanatafuta kumuua Mwokozi. Hebu soma hapo chini.
Mstari wa 3 inasema hivi: Shetani akamuingia Yuda
Shetani akamuingia Yuda
aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara. Mstari wa 4, akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari
Akaenda kwa the same people waliokuwa wanatafuta njia kumuua Yesu, akaenda kusema na wao. Akawaambia nini?
Jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Yeye nisikize msikilizaji na mtazamaji, msaliti ana uwezo wa kukupeana kwa adui zako dakika moja.
Kwa adui zako, manake ni rafiki wa karibu.
Anajua unakoenda, anajua unalala saa ngapi, anajua unakula saa ngapi, anajua njia zako zote. Kwa hiyo Judas akienda kwa hawa watu, alikuwa akienda akiwaeleza nitawakabidhi Yesu, maana anamjua, anajua mahali yupo.
Anamjua vizuri.
Alafu anasemaje?
Mstari wa 5, wakafurahi wakapatana naye kumpa fedha.
Wakafurahi.
You can imagine.
Always adui zako huwa wanafurahia wanapopata habari zako, wanaposikia uendelee vizuri, wanaposikia ndoa yako imeisha, wanapopata habari kutoka kwa mtu aliye karibu na wewe ya kwamba umefutwa kazi, Mwangi wanafurahia.
Yes. Kabisa.
Nani anawapelekea information?
Ni rafiki.
Ni rafiki.
Mtu wa karibu.
Sasa mtu wa karibu. Walifurahi sana Judas kuwaeleza. Anasemaje?
Inasema hivi, akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipo kuwapo mkutano.
Yes. Unasikia?
Yes.
Yeye alikubali na alipokea pesa. Sasa ana mission moja, kutafuta nafasi ya kufanya nini?
Ya kumsaliti.
Kumsaliti Yesu, kumpeana mikononi mwa adui wakati ambapo hakuna makutano karibu naye.
We.
Kwa hiyo hawa watu unaweza kaa na wao. Mwangi, nisikize msikilizaji na mtazamaji, mtu ambaye anatafuta kukuangamiza unaweza kaa naye hata miaka 5.
Kabisa.
Ana gather information.
Kabisa.
Kwani hao magaidi ya kina Al-Shabaab wanakuja wanakaa,
Wanakodisha pale, wanaishi pale.
utadhani wewe unaona ni mpangaji.
Hata unasikia habari huyo mtu alikuwa mtu mzuri sana, anakaa vizuri na wale ambao wako area.
Alikuwa mtu mzuri. Yaani mpaka watu wakija kumuona kwenye runinga hawaamini, jirani hawaamini kama anaweza fanya hivyo.
Kama yule jamaa sijui alikuwa anaishi Ruaka.
Hakuna mtu aliamini.
Wakati wa Dusit kule.
Hakuna mtu aliamini. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanapomuona hana shughuli na watu. Ni mtu ambaye ako friendly.
Ni mtu mzuri.
Naomba leo hii msikilizaji na mtazamaji, Mungu wa expose adui zako ambao wanatafuta kukuona umeisha.
Yes. Katika jina la Yesu.
Yuda akaamua kutafuta nafasi, hakuna watu karibu. Yeye ameamua akae Mwangi kwa muda, anategea wakati Yesu hatakuwa karibu na watu, naenda kwa wale watu, naenda kuwaeleza yuko mahali fulani.
Anaenda kwa wale.
Adui zako wanaweza kaa naye muda, lakini wana gather information
Wanachukua information, habari pole pole.
pole pole. Huyu analala saa fulani, huyu anakula saa fulani, huyu biashara yake iko hivi na hivi na hivi.
Kwa hivi.
Hata kazini nimeona pia nani mzee, ndoa yake ilivunjika kupitia mtu kazini.
Kazini mwao.
Alijua mke wake. So akawa anaambia mke wa huyu jamaa, unajua mume wako ako na fulani. Hata ukitembea tembea masaa zingine za lunch unawakuta mahali fulani wanakula. Na imagine huyu mzee hana chochote na huyu mwanadada.
Ni tu maana wanafanya kazi pamoja.
Ni ile wako colleague, ni workmate.
Yes.
Mama akatoka siku moja lunchtime, jamaa ashapiga simu, ambia wako mahali fulani. Na sasa hata hiyo siku hawako wawili, walikuwa mpaka na wengine wa kazini.
We.
Nakwambia mzee alipata aibu. Nani anamsaliti?
Ni mtu wa karibu sana hapa.
Mtu wa karibu.
Wanafanya kazi pamoja.
Judas akaingiwa na shetani. Kumaanisha wasaliti huwa wanaingiwa na pepo.
Na pepo ni kweli.
Maana ukiangalia wakati mwingine mtu anakusaliti. Kwa mfano Mwangi, Dada yako, ndugu yako, maybe uncle, maybe ni relative, mtu ambaye wewe ukijaribu kuangalia unashindwa mpaka unajiuliza hata wewe unaweza niongee hivi?
Yes.
Yani kabisa huwezi ukaamini. Yani shetani, roho ya usaliti kimwingia mtu, nakwambia mtu ambaye alikuwa mzuri ana change.
Anabadilika. Na kuna watu, mtumishi, wamezoea hii mambo ya kufikisha habari baya kwako kukuhusu. Pengine mtu aniulize mambo ya mtu fulani ama mambo ya mchungaji fulani, nami napeana habari baya. Ni vibaya sana.
Ni vibaya.
Manake unafaa upeane habari ambayo itajenga huyo mtu, lakini sio ya kumbomoa.
Hata Biblia inasema chochote kilicho kizuri, yeyote inayejenga.
Yes.
Paulo ameeleza mambo mengi katika Wafilipi. Anasema mtafakari hayo.
Exactly.
Na mimi huwa naambia watu hivi. Wakati mwingine jiweke kwenye mguu ama kiatu cha huyo mtu. Kama ni wewe utasikiaje?
Utasikia namna gani?
Unapaswa kuwa Mkristo ambaye kile unachotaka we kufanyiwa, fanyia wengine.
Yes.
Maana ukiwatendea wengine mazuri, hata we utatendewa.
Kabisa.
Kwa hiyo mtu ambaye ana roho ya usaliti huwa ni mtu ambaye ako na pepo mbaya.
Kabisa.
Ana roho ya uongo. Ana roho ambao inataka kumuona fulani anatengwa na watu. Mazuri haifanyiki naye. Kwa sababu mtu ambaye anaenda kuongea ubaya kwako, Mwangi, hata kama ni rafiki yako, huyo mtu hakupendi.
Ni kweli.
Hakujali. Ni watu ambaye Daudi anasema ya kwamba nimetambua huyu ambaye anataka ananipa uchungu huu ni mtu tulienda naye kanisani.
Ni mtu Kuna mtu ambaye ameandika hapa, mtumishi ni pia naye ni mtumishi.
Naam.
Anasema hii roho sana imeingia katikati ya wachungaji na mchungaji na mchungaji. Yeah, kuna mtu ameandika hapa hivyo.
Usaliti ni mbaya. Mwangi, Wacha ni juzi nilikuwa mahali.
Oh my God. Okay.
Baada ya kumaliza kipindi changu cha YouTube, nikasikia njaa. Maana nimekuwa kwa kipindi fulani. Nikasema leo sitalala hivyo, acha nikimbie nitafute kitu cha kula.
Chakula, yes.
Ilikuwa around saa 3 ikielekea saa 4. Nikiwa kwa hoteli hii, kuna huyu msanii nisitaje jina lake, akaingia.
Ni kama nilikuwa nimeona.
Umeona hiyo picha?
Ninaona watu wanaandika mambo mengi.
So alipoingia hatukupanga tutakutana hapo, maana mimi hata pia ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona. So nilipomuona na hakuna watu, nikamuita. Akaja kunisalimia. Akakaa karibu nami.
Alright.
Tukaanza kuongea. Akaniambia amekuja pale Kitengela, kuna mkutano ambaye amealikwa.
Okay.
So tunaongea.
Yes.
Sasa kwangu mimi ninajua mtu ameokoka. Kwa sababu gani? Kuna wakati aliulizwa akasema ni mwokovu. Na kama anakiri ni mwokovu, mimi siwezi kumjaji.
Exactly. Hapana.
Mungu anajua uokovu wake.
Kabisa.
Sasa mimi nasimamia lile neno, yeye ni mwokovu.
Ni mwokovu.
Maana alisema kwa kinywa chake. Kwa hiyo anayepaswa kujua roho yake ni Mungu.
Ni Mungu.
Sasa hii mambo ingine ambayo unaona watu wanaongea, wengine wanamjudge, wanaongea vingine, huyu mtu ile ni brand yake.
Yes.
Nilikuwa naambia watu wengine, nilikuwa namwambia mtu leo ya kwamba na sasa tuliwaona kina Mashangi.
Kabisa.
Vile walikuwa wanavaa. Mbona tu kuongea?
Yes. Manake ile ilikuwa ni brand yao.
Ile ilikuwa brand yao.
Yes.
Sasa huyu ana brand yake. Na ndio maana nikaandikia mtu pale, kwa sababu naye ni muimbaji, na ikawa wanatoka ni kabila moja na huyu. Nikamwambia unajua shida, adui wa muimbaji ni muimbaji.
Exactly. Hata kuna yeye alisema hivyo rafiki yangu sana.
Unaona sasa, adui wa mhubiri ni mhubiri.
Ni mhubiri.
Kwa hiyo huyu ambaye ameandika hapo anaongea ukweli, kwa sababu Mwangi, kuna wahubiri wameuawa na wadogo wao.
Ni kweli.
Kuna wachungaji wamepata. Kuna huyu mmoja ni Msomali ambaye ameokoka.
Yes.
Nitaeleza hiyo, nitasema maana anaitwa Adam Haji.
Okay.
Ni mtumishi wa Mungu. Aliwekewa sumu, amekuwa hospitali.
Nilisikia hiyo.
Ulisikia hiyo?
Yeah.
Sasa ukiangalia mtu anawekewa mtu sumu ni nani? Si ni huyo na alisema ni mtu ambaye ameokoka.
Exactly.
Unamuuliza nini? Tuliona ule mwimbaji Ilagosa wa Ilagosa.
Exactly.
Anayefanya hii ni nani? Ni mtu ambaye anamcha Mungu.
Kabisa.
Anasema ameokoka. Kwa hiyo msaliti ni mtu mbaya.
Kabisa.
Atakumaliza Mwangi, hata utakuta kuna mtu akiingia studio kama hii akuone umekaa hapo hataki.
Ehe. Ni kweli.
Kuna mtu akikuona kwa TV, kwenye social media hataki Mwangi.
Ni wengi sana.
Akipata nafasi anaweza kuweka msumari hujawahi ona.
Atakumaliza. Ni kweli.
Kwa hiyo na ndio maana hapa siku nyingine nilisema mimi leo hii hata nikipata wageni kutoka nje, kuna kitu siwezi fanya.
Ehe. Ehe.
Siwezi chukua hao wageni niwapeleke kwa kanisa ya friend kwa sababu waliwahi nisaliti.
Ehe. Ni kweli. Ehe.
Unachukua wageni unawapeleka huko, kidogo kidogo unakuja kukuta rafiki yako mhubiri uliyekuwa unaamini ameenda kutembelea mzungu wa Amerika.
Ehe. Huyu naye anasema ya kwamba
Aha.
kuna pastor rafiki yake amekuwa kimsaliti, anachukua washirika kwake anapeleka.
Aha. Haya. Na ujue anapofanya hivyo anaongea mambo mabaya sana kuhusu mchungaji.
Ehe. Yes, lazima kwanza akubomoe kwa wale wakuona wewe sio mtu mzuri, wewe ni pepo, ili sasa aweze kuwawini.
Kabisa. Ndio hiyo. Aha. Na ndio maana wacha niambie wasikilizaji wangu na watazamaji, kanisa unaloenda, hata kama kutakuja mhubiri mgeni akuitishe namba usiwaimpa.
Exactly.
Na mhubiri ambaye anakuja kuomba washirika namba, yule ni adui.
Huyo ni adui kabisa.
Unaitisha washirika namba ya nini? Si ukaitisha washirika wako.
Kuna mahali tulikuwa tumeenda, ilikuwa ni semina mahali. So mi nilikuwa tu nimepatiwa kazi ya transmission na media na whatever. So mhubiri mmoja wakati alimaliza session yake alienda akaitisha kiti akakaa mahali nyuma. So watu wakitoka anashukua namba, shukua namba, anashukua namba, na alikuwa ameitwa, alikuwa mgeni katika lile kanisa. Hiyo kitu nikaona ni baya sana.
Na niliwahi fanyiwa hivyo. Huyo mchungaji ni mtumishi wa Mungu, nilikuwa nimependa sana na nilimheshimu.
Ehe. Yes. Ehe.
Sasa kitu alikuja kufanya, akachukua namba za washirika. Sasa kitu alikuja kufanya ni kwamba mimi nikawa napata habari, oh, pasa fulani anaenda kulala kwa mama fulani.
Ehe.
Huyo mama
Pole kabisa.
Mwangi anaita bure.
Kuna mambo ingine.
Huyo mama ni mjane na bwana yake alikuwa mwanajeshi akafariki.
Ehe.
Sasa watu maana walikuwa wanamjua anakuja kwetu kanisani, anahubiri sana hata crusade. Wakawa wanasema Pastor Njihia ni mbaya sana, analalaga kwa fulani.
Ehe.
Sasa wale watu wananijua, wanauliza wale Pastor Njihia anakaa namna gani?
Ehe.
Huyo muliona, maana wanaamini siwezi fanya hivyo. Anasema si amenyoa huku na huku. Sasa bahati mzuri mimi sinyoagi hivyo.
Ehe.
Mimi hunyoa nywele yangu yote.
Exactly.
Alafu anasema hata gari yake nalala hapa.
Ehe.
Bahati mzuri wakati huo sikuwa na gari.
Hukuwa na gari. Aha. Ehe.
Lakini sasa Mwangi, wale walipata hiyo habari ambao hawakuwa wanajua vitu kama hizo, waliamini kwamba mimi nilikuwa nalala kule.
Kuna wale wataamini manake. Ehe.
Kabisa. Na nakumbuka watu waliochukua namba zao alikuwa anawatembelea. Sasa washirika wanakuja, mtu ananiambia fulani amenikon pesa. Nikamwambia mimi sitaingilia mahali mulipatana mkapeana namba, mudaiane wenyewe.
Exactly. Iko hivyo.
Kwa hiyo usaliti ni mbaya.
Sana.
Na wacha niambie watumishi wa Mungu, ukialikwa mahali umeenda kuhubiri, tafadhali heshimu yale madhabahu, heshimu wale kondoo umepata pale, umeitwa.
Yes. Exactly.
Kama ni sadaka unataka, aliyekuita alijiandaa. Ridhika na kile ambacho umepata.
Yes.
Wacha kuanza kuweka fitina kwa washirika. Umechukua namba, umeanza na hapa unajidai wewe ni rafiki huyu mchungaji, wewe ni msaliti.
Hakuna.
Na ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, na hiyo roho hautaenda mbali.
Ehe.
Najua utanichukia, maana kuna watumishi hawapendi ukweli. Mimi hata ukinichukia, chuki yako haitaweka ugali kwa meza yangu Mwangi, na haitaondoa ugali, nitakula tu.
Ni kweli. Kabisa. Ni kweli. Kabisa.
By the way, injili bila nyama hainaga upako.
Vizuri.
Kwa hiyo tutakula nyama tu.
Ni kweli.
Hata akikuchukia Mwangi, atanyima watoto wako chakula.
Hapana.
Kwa hiyo ni upuzi.
No.
Waache hizo vituko, heshimu madhabahu.
Exactly.
Ukiitwa nenda ukajenge. Mwangi, mimi wanaitwa sehemu nyingi, na ninapoenda mimi huchunguza kitu moja.
Ehe. Ehe.
Huyu pastor ameniita, ni nini hana?
Ehe. Okay.
Kwa mimi nachunguza mwenyewe, ni nini hana?
All right. Ehe.
Nimenunulia wachungaji viti.
Ehe.
Kuna mwingine tukamnunulia pikipiki.
Ehe. Wow.
Baada ya kwenda kuona vile amejitoa lakini ana tatizo, niliambia washirika, kama kweli mnaheshimu mafuta ya mchungaji, mimi nasimama na elfu kadhaa, naomba tumnunulie pikipiki.
Ehe.
Hata kama huna leo, weka pledge.
Exactly. Pledge.
Mwangi, the end of that month alikuwa na pikipiki.
Ehe.
Ni mchungaji wa kanisa la Pefa, alinunuliwa pikipiki.
Wow. Mhm. Aha.
Mwingine tukamnunulia viti ya 38,000.
Ehe. Okay.
Sasa nilienda pale kujenga kanisa na kumjenga mtumishi wa Mungu, si kwenda kubomoa.
Mhm. Mhm. Exactly. Kumbomoa, yes.
Tunapaswa kuinuana.
Exactly.
Wanasemaje hapo Mwangi?
Nataka niweze kuangalia kadhaa pale.
Ehe.
Kuna huyu anasema ya kwamba yeye aliweza kusalitiwa na sistake, akamwalika kwake, lakini sasa kukaakaa ndio huyo ameachwa kwa nyumba, mzee wake wameshikuana na sistake, wameenda wamekodisha nyumba mahali pengine, huyo ameachwa na watoto.
Mm-hmm. Imagine, imagine, imagine.
Sasa hii ni familia kutoka nyumbani. Sasa kuna siku itakuja hawa watu wakuwe pamoja.
Hawawezi, hawawezi. Si hata ile ingine pia uliona huyu mama mzazi amechukua bwana ya
Mhm. Yes. Niliona.
na mpaka hii hata ilikuwa mbaya, the lady alikuwa anahojiwa kwenye radio, anasema mama yake aliwakuta akiwa kanisani, amesikia ana amani, akaamua kwenda kakuta mama mzazi na bwana yake kwa kitanda.
Ehe. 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 Ehe.
Mama anamwambia wacha nikuoneshe leo vile mwanaume anafurahishwa.
Mhm. Mhm. Huyo hajui.
Unataka kuniambia huyu binti, huyu msichana watawahi onana mama yake uso kwa uso?
Ehe. Ehe. Haiwezekani.
Hata nyumbani hawezi enda.
Hawezi. Ehe.
Roho ya usaliti.
Ehe, kuna huyu naye anasema ya kwamba pastor, unaongea ukweli kabisa. Mimi ni mfanyi biashara na usaliti katika biashara iko juu sana.
Mm.
Kuna rafiki mmoja ambaye nilimshikanisha na mtu fulani alikuwa ananiletea vitu vya kuuza na nikamsimamia, akaanza kuletewa na jina yangu hata bila pesa, akiuza anapeana pesa, anarudi analipa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alirudi akaniharibia jina kwa huyo mtu.
Ehe.
Sasa wakabaki na yeye, mimi nikajiondoa.
Usaliti.
Na huyu ndiye alimshikanisha na yule.
Just imagine. Hii kitu inakula watu wengi. Na ndio maana Mwangi inafikaga mahali mtu anasema ni mimi tu na Yesu.
Na Yesu.
Hata Yesu alisema hivi ya kwamba jihadharini na roho za wanadamu. Wanadamu ni hatari.
We.
Mungu amponye.
Amen.
Ehe.
Kuna huyu mwingine pia anasema ya kwamba ni mzee, anasema ya kwamba mke wake alikuwa, kuna wakati alikuwa ametuma watu fulani wammalize ama wamuue, na ni kwa ajili tu amenunua plot na ako na mali tu kidogo.
Aha. Aha. Aha.
Nao wale walitumwa walienda wakamwambia tumetumwa na mke wako, hata tutampigia simu tukiwa hapa, tukiwa na wewe hapa, tumwambie tumemaliza hiyo kazi, atutumie kilicho chetu, atutumie pesa yetu.
Jesus. Aha. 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 Mke wake.
Mke wake akasema hebu nyamaza wewe usikie, si hii namba ni yake, sauti yake si unaijua vizuri.
Aha. Aha. Jesus.
Wakaweka loudspeaker.
Usaliti kutoka kwa mtu unayependa.
Usaliti. We,
Jamaa kwake hakuwahi dhania mke wake anaweza fanya kitu kama hicho.
hii si ni uchungu sana.
Usaliti ni mbaya, ni uchungu. Na unaona mtu kama huyo, kama Mungu hawezi ingilia ama kama Mungu hakuingilia, Mwangi, mtu kama huyo hata akisema aoe tena ni vigumu, hawezi amini.
He, he, he.
Mwanamke anakaga na akili sana. Aha.
Ehe, kuna huyu naye anasema ya kwamba wacha kwanza niangalie, kuna huyu, kuna haya alikuwa ameandika kitabu sana hapa, akasema ya kwamba kuna rafiki yake ambaye walijuana kwa muda mrefu.
Yes.
Walipojuana kuna mahali alikuwa anafanya kazi, ikawa sasa anamwalika katika mahali ambapo alikuwa anafanya kazi.
Mhm.
Alienda akamharibia, yeye akashukuriwa, akaajiliwa, huyu akatupwa nje.
Mhm. Wengi wamefanyiwa hivyo, amefutwa kazi. Unajua nini Mwangi?
Yes.
Mtu msaliti huwa anavutiwa, ana tamaa ya vitu.
Ehe.
Kwa hiyo anaona huyu anapata mshahara, sasa yeye anataka achukue nafasi ile.
Ehe. Mhm.
Na ndio maana unapata kwamba hawa watu huwa wanaongozwa na tamaa ya vitu, na pia wako tayari kufanya urafiki na adui zako kusudi wapate kitu kutoka kwao.
Mm. Mhm. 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 Oh, mhm. Wapate kitu.
Judas anamsaliti Yesu ndiye apate pesa.
Ehe. Apate, ni kweli, apate fedha.
Ehe.
Ehe. Kuna huyu mwingine pia anasema hivi, mtumishi wa Bwana.
Ehe.
Ya kwamba yeye kuna rafiki yake ambaye wanafanya kazi pamoja.
Yes. Naam.
Anaenda kuongea na makastoma wa huyu mwingine, anasema ya kwamba huyo mtu hata anauzaga vitu fake, msikuwe mnanunua kwake.
Aha. Mhm.
Unaona?
Mm.
Sasa anasema huyo ni mtu ovyo sana.
Hiyo ni mingi Mwangi.
Lakini anasema ya kwamba aliona mwenye anamsaliti aliona tu yeye anaendelea vizuri
Unaona usaliti huo ni mwingi, haswa katika biashara.
katika biashara.
Watu hata kuna mwingine, unaona hapo kwetu kanisani kuna jirani yako hapo ana duka na anafanya vizuri.
Ehe. Ehe. Mhm.
Yeye alikuwa anasalitiwa na jamaa fulani.
Mhm. Mhm.
Okay, ni mhubiri huyo leo anaambia watu msinunue kwa duka huyu, huyu mtu ana majini.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na usisahau huyu anayesema huyu ana majini ni pastor.
Ehe. Ni pastor. Ehe.
But licha ya hiyo the guy anaendelea.
Mhm. Mhm.
Nataka niambie msikilizaji na mtazamaji, usijali kile wanafanya.
Ehe. Ehe.
Kile Mungu anataka kufanya kwa maisha yako atakifanya.
Mm. Mhm. Lazima akifanye.
Wamekunyang'anya kile ulikuwa nayo, wamekunyang'anya customers, but sikiza hii.
Mm. Mhm. Mhm.
Kitabu cha Naumu sura ya kwanza mstari wa 9 inasema, na mateso haitarudi mara ya pili.
Mhm. Mm.
Utainuka tu, utabarikiwa tu.
Katika jina la Yesu. Mhm.
Wakitaka kukuweka chini, utaenda juu.
Mm. Mhm.
Kumbuka zile P tulijifunza.
Mhm.
Unakumbuka Mwangi? Zile P
Zile P tuli exactly.
za Joseph kutoka prison, kutoka kwa pit anajikuta wapi?
Ehe.
Prison.
Prison.
Lakini mwisho wa kila jambo, prison kwa Potiphar,
Anatoka prison kwa Potiphar. Sasa Pit, Potiphar, prison, exactly, prime minister.
then anakuwa prime minister.
Exactly.
Kwa hiyo hata wakifanya nini, utakuwa prime minister.
Ehe. Utakuwa prime minister katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Watu wamesalitiwa sana, mtumishi wa Bwana, mpaka zingine zinaumiza sana.
Yes, yes. Mm-hmm.
Kama huyu anasema ya kwamba mke wake aliweza kushukuriwa na pasa rafiki yake.
Yes.
Kwani mambo iko aje kwa wachungaji bwana?
Usaliti upo.
Hii
Usaliti upo katika hali nyingi, na ndio maana nilianza na kusema kuna usaliti wa kifamilia.
inaogofya. Ehe. Mhm.
Kuna usaliti utasalitiwa na rafiki.
Mhm. Mhm.
Kuna ule usaliti ambao unaweza kuikuta hata na makoligi. Kwa hiyo kitu kinachoitwa usaliti ipo kwa kila area.
Ehe.
Sasa
Mhm.
inategemea na mtu mwenyewe.
Ehe.
Pia Mwangi, unapaswa kuelewa kama mama kama huyo ambaye alifika mahali akachukuliwa na mchungaji, ujue kwamba lazima kuwe na sababu.
Ehe. Mm.
Lazima kuwe na sababu.
Lazima. Mm.
Kwa hiyo yawezekana huyu jamaa alikuwa na shida na huyu mpendwa.
Mhm. Mhm. Ehe. Mm. Mhm.
Na ndio sababu unakuta hata kuna hii tabia unakuja unakuta kuna wale unakuta mchungaji ana hii tabia kualika fulani kuja kwangu.
Mhm. Mhm. Mm. Yes.
Na wengine unakuja unapata kwamba anapoenda kwake labda kumsaidia, anatamana yule mwanamke, anaanza kumweleza ubaya wa mume wake.
Mhm. Ehe.
Kuna huyu mama alikuwa anatuambia ya kwamba mume wake, mchungaji anaenda naambia mume wake, mke wako ni mbaya, achana naye.
Mhm. Mhm. Mm. Ehe.
Naye mchungaji akipata nafasi ya kutana na mama, anamweleza vile mume wake ni mbaya.
Ehe. Mhm.
Unajua nini? Ndoa ilivunjika. Kwa hiyo lazima tuwe waangalifu kwa kila area.
Ilivujika hivyo. Mhm. Kwa kila area.
Hallelujah.
Amen. Kuna huyu anasema ya kwamba vile umesema mtumishi wa Bwana ya kwamba kuna jamaa fulani katika kazi mahali ambapo wanafanya kazi ambayo wanafanya kazi pamoja naye, lakini huwa anamsaliti kwa bibi yake.
Mm. Yes.
Amekuwa ni kama yeye ni spy wa bibi yake.
Ndio hiyo sasa.
Unishugie huyo jamaa, ukiona wakiongea na mtu hata kama ni picha upige unitumie.
Nilikwambia hao watu ni hatari, wasaliti ni waongo. Ndio ifike mahali yeye ndio informer.
Kabisa. Mhm. Mm.
Unadhani waliongea nini na huyo mama?
Hi. Mimi na shidagwa ili mtu afike hapa, hata mlikuwa mmekaaje mkiongea. Sasa mimi nianze kuongea na pengine mke wa mtu rafiki yangu.
Unajua ni tamaa Mwangi, number one.
Aya, hiyo.
Number two ni wivu.
Mhm.
Kwa sababu anapoona labda unakaa vizuri na mke wako.
Exactly. Mhm.
Mwangi, mimi waambie watu hivi.
Mhm.
Unajua hata yule jirani ako karibu na wewe huwa hafurahii.
Mm.
Kuna wale hawapendezwi akikuona umebeba ka paper bag unaenda nayo. Sasa kuna wale wako pale wivu, wanapoona vitu kama hiyo watahakikisha wameharibu ndoa.
Mhm. Ehe. Mhm.
Mwingine tu anakuja kwambia mume wako ana mwanamke mahali, na unakuja kusikia ni kwa sababu ya paper bag, ka shopping kidogo.
Exactly. Ehe.
Aha.
Kuna huyu anasema ya kwamba bwanake anafanyaga kazi ya transport, ni wale wanaendaga masafa.
Naam.
So kuna dada mmoja alimpigia simu wa ploti akamwambia kuna mtu naonaga akiingia kwako.
Yes. Kuna huyu pia aliwahi niambia akiwa nyumbani, aliniambia kwamba alipigiwa simu na jirani, ambia wewe umekaa nyumbani hiyo wiki moja, si mwanamke ameletwa hapa, ako hapa na ni uongo.
Ehe. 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 We watu mtumishi, kuna mambo mengi sana. Hasa pia katika kwenye makanisa unakuta ya kwamba kuna huyu anasema ya kwamba kunaye alitembea kwake kanisani akaona praise and worship yule ambaye alikuwa kiongozi, akaona ni kama anaongoza vizuri, akamnyakua na pesa, akampatia pesa, akaenda naye kwake, na alikuwa pastor.
Ehe. Yes. Yes. Ehe. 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 Ingine ndugu yangu Mwangi, pia inahitaji watu wawe kwa roho, kwa sababu wewe ni praise and worship team pale ama leader, alafu mtu anatoka from nowhere anakuja na anakukamata, anakuondoa kwa wema wa Mungu.
Yes, leader.
Pia hata huyo hakuwa ameokoka.
Kabisa.
Na hizo ndio kile tuliongea juzi Jumamosi, ndoa zingine ni za mtego.
Kabisa. Exactly.
Umekumbuka alimwambiaje Sauli? Alisemaje? Nitampa Daudi nani binti wangu awe mtego, ndio ni mnase vizuri.
Awe mtego. Kuna mtumishi fulani ni Reverend, sitamtaja jina, anasema ya kwamba alialika pastor kutoka huko South Africa, no, from Nigeria, from Nigeria.
Yes. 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 Mm-hmm.
Then akaja akampatia madhabahu. Akatengeneza, ilikuwa ni revival ya 3 days.
Mm.
Akakuja akachukua namba za washirika, especially ladies. Kushtukia ni kama alikuwa amelala na wao karibu wote.
Mimi najua mmoja alipokuja kwetu kanisani, unajua nini alifanya? Alitoroka na mwanadada, na ni mwimbaji mkubwa na ana kanisa, na wakaenda. Mama wa huyo msichana anakuja baadaye, tumetafuta msichana tumemkosa, ndiye anakuja kupata habari ya kwamba msichana wameenda Makueni.
Yes. Na mwimbaji
Si msichana alirudi after hata kumaliza wiki 3, alikuja kujua tena hiyo hiyo tabia ndio amefanyiwa pia.
hapana, diakonayo.
Kwa hiyo hii ni tabia mbaya, ndio maana nimekemea, okay, nimeeleza watu, nimewakemea kwa upendo watumishi.
Ni kweli.
Ukialikwa tafadhali heshimu yale madhabahu, wacha kuharibia mtu huduma, maana huyu afike mahali ambapo amefika reverend kama huyu Mwangi amepitia shida, amelipa gharama.
Hii kubwa sana. You can imagine umegharimikia mtu mtoe huko umulete, alafu sasa akufanyie kitu kama hii.
Just imagine hiyo ticket ni yeye amelipa, alafu mtu ana wachungaji, Mungu atusamehe kabisa.
You can imagine. Kabisa.
Ukialikwa enda uhubiri, pewa bahasha yako kama utapata, na uondoke uende, wachana na namba ya hao watu. Mungu atusamehe.
Kabisa. Kuna huyu anasema ya kwamba mimi nilisimamia mtu fedha mahali akawa garanta wake.
Yes,
Wakati alishukua hii pesa, huyu mwenye alikuwa amemsimamia, sasa mwenye alipata pesa akaenda nayo, hakuongea na huyu, hakulipa huyu, ndiye sasa akaunti yake ikashikwa. Si hiyo ni vibaya sana?
hiyo ni mbaya, usaliti mkubwa.
Si hiyo ni usaliti mtumishi?
Wewe unataka huyu apitie shida, na wakati ulipokuwa na shida ulienda kwake ukawa unamwambia kusimamie.
Yeah.
Sasa amekusimamia, kumlipa ndiyo hiyo.
Hi.
Mungu awasamehe.
Aha, kuna huyu naye anasema ya kwamba kuna katika mahali ambapo unafanya kazi, kuna mtu alikuja akaanza kunena mabaya yangu, akaanza kusema ya kwamba hata huaga nashikwa na wazimu na pale kazini hawajawahi sikia kitu kama ile.
Yes, inaitwa usaliti.
So boss akasema iko hivyo, akamfuta kazi.
Usaliti na ni uongo.
Sasa mtumishi, uniambie, mtu akuambia kwamba Mwangi na Chicago na wazimu, na tumekuwa tukifanya show na wewe hapa hujawahi ona kitu kama ile.
Just imagine, kwa sababu mtu tu anataka position yako.
Anataka kukuharibia.
Roho mbaya. Wacha hata huyo Mwangi, kuna huyo mchungaji ambaye aligonjeka.
Yes.
Alipokuwa mgonjwa, Imagine washirika wake walikataa kumsaidia kwa sababu ya mtu mmoja.
Oh my God.
Anaambia sasa nyinyi mnasaidia pastor kwa nini? Na pastor mwenyewe pesa zake akipata ni wanawake.
Ehe. Ehe. Wanaanza mtu anaongea hivyo.
Na unajua pastor alikuwa na kansa.
Ehe. Mhm.
Anapaswa kwenda kupigwa picha na nini.
My God.
Yani ule mchungaji Jumapili alienda kanisani akiwa amepigika, lakini alikuwa anajifanya tu ako sawa.
Mhm. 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 Mhm.
Unajua nini?
Mhm.
Hakumaliza baada ya hiyo Sunday, hakumaliza siku tatu alikufa.
Ehe. Ehe. Akakufa mmoja.
Kwa sababu ya mtu huyu, mtu mmoja. Na ndio maana mimi husema hivi, kuna viongozi na kuna washirika kanisani pia watapata laana, Mungu atawapiga jinsi wanavyo nani mistreat watumishi wa Mungu.
Mhm. Kabisa. Sikia huyu kuna leader mmoja wa kanisa, kanisa fulani, anasema ya kwamba yeye huwa anaambia watu hata wasitoe sadaka au wasitoe mpaka tithe na sadaka katika hiyo kanisa. Anawaambia ya kwamba hapa hata ukitoa hutabarikiwa, na yeye ni leader pale.
Mwangi hiyo nimewahi pitia mimi. Imagine mimi sasa kiongozi ambaye nilikuwa na mtrust, tunapanga kufanya kitu, anaondoka kwenda kuambia washirika msitoe, hatujenga, usikubali kufanya maendeleo town, tufanye maendeleo kule tumetoka.
Sasa wewe ehe. Ehe. Mhm. We. Oh my God.
Na akiwa karibu na mimi huwezi amini.
Hapana. Hey.
Na ndio maana Mwangi mimi nilijifunza siwezi tegemea members.
Ehe. Ni kweli.
Wanaonaga nafanya vitu kwa sababu kuna wengine usidhani watakupenda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hii ya huyu nimewahi pitia.
Mhm.
Na unakuta vitu vinakosa kufanyika juu ya kiongozi mmoja ana wivu na wewe.
Mm. Ehe. Juu ya mtu tu mmoja.
Msaliti.
Ati anasema ya kwamba hapa ukitoa
Huwezi barikiwa.
hata kuna yeye pia amesema ya kwamba kuna yeye anakuaga katika timu ya ushering. So kuna usher mmoja walikuwa wanafanya kazi pamoja naye, alikuwa na abia, especially akiona mtu ni mgeni anakuita kando na kuuliza ni kanisa ingine umekosa, umekuja hapa.
Na yeye yuko wapi?
Ako pale hata ni usher.
Mwangi, nilikuwa na mama.
Mhm.
Wakati huo tunapanga, tumeanza kujenga, tukawa tumelemewa, hatuna hela.
Mhm.
Sasa na ile vita na kutukanwa na watu kule.
Mhm. Mhm.
Then kuna hii familia ikanipa shamba.
Right.
Walinibariki na eka moja usaiza za Nandi Hills.
Okay.
Wakaamua, huyu mama akaamua juu yeye apeane pesa ambaye ina worth ile value, shamba ibaki kwao.
Mhm. Oh, ile value ya shamba. Yes.
Unajua akiwa anajiandaa, leader kanisani mama anaenda kumwambia wewe usitoe hapa, wacha twende Nigeria nikupeleke kwa mtumishi wa Mungu, watoke utawala waende Nigeria, aende apeane huko.
Mm. Mhm. Mhm. Nigeria.
Na huyu ni kiongozi, anaona mahali tuko tunahitaji kumaliza kanisa.
We. Huyu ni mtu ambaye ako na wivu na hana maono.
Na yeye ndio wale hata akiona mgeni ataenda yani utaona huyo mgeni next Sunday anamchafua.
Mm. Mm. Anamchafua kabisa.
Niliomba ombi moja tu, na hiyo Sunday hakuja.
Mhm.
Nikaambia Mungu na asirudi kanisa mpaka wa leo. Ni karibu miaka 2 hajawahi rudi.
Kuna mtu unafaa ufukuze tu na maombi aende kabisa, maana huyu atakuwa ni shida kwako.
Alienda na tukamaliza. Hallelujah.
Amen. Huyu naye alisalitiwa na mama yake mzazi.
Jesus.
Anasema ya kwamba mama yake mzazi alimsaliti kwa mume wake, kama tu vile ulikuwa umeelezea hapa.
Mungu amponye roho.
Hey, yani hii mambo iko.
Mungu amponye kwa jina la Yesu. Usaliti ni mwingi Mwangi. Sasa angalia wale tumesoma na ni messages ni nyingi.
Hey, hey, eh, eh, ni messages.
Hivi vitu hao watu wanaishi nao ndani yao, ziko ndani yao.
We.
Na vitu kama hizi, ile pain inafanya maombi yake yaijibiki.
Eh, mhm.
Ule uchungu inamfanya asiombe Mungu.
Mhm.
Kwa hiyo inazuilia baraka.
Eh. Manake hata kuna dada alikuwa ameuliza ya kwamba atafanyaje. Kuna mtu alimsaliti na alijaribu kumsamehea na ni miaka 12 sasa.
Msamaha sio faida kwa yule aliyekukosea, ni faida yako wewe.
Hapana. Mm.
Msamehe.
Mhm.
Maana tusiposamehe, wewe jiweke, weka, okay, jiulize swali hii, na kama Mungu hata kusamehe?
Mhm. Mm. By the way.
Nafikiria tulikava hiyo topic.
I remember.
Unahitaji tu kumsamehe na uombe Mungu akupe neema.
Mm. Eh.
ya kukaa mbali na huyo mtu, maana usiposamehe itakutatiza.
Mm. Mhm. Mhm.
Maana unajua kuna watu wanasema, unajua kusamehe na kusahau ni ngumu. Wewe samehe na Mungu atakupa neema.
Na usahau. Amen. Wanataka tumalizie mtumishi.
Naam.
Nataka nikaweze kusoma jumbe kadhaa hapa za wale ambao wamecomment pale katika Facebook.
Okay. Okay.
Unajua sijui leo wana ni kama imekuwa dogo ama kumeendaje.
Kidogo hata ninashindwa na sijamaliza somo yangu.
We ndio nimeshindwa, masaa imekimbia zaidi. Wacha nikaweza kusoma pale. Penina nimekuona, asante sana. Ndugu Douglas, huyu ni muuzaji wa magari, anasema ya kwamba kunaye walikuwa wanafanya kazi na yeye. Mtu akikuja kununua gari anamwambia ya kwamba huyu usinunue magari zake. Mtu ambaye ananunuaga gari hapa inaenda inaaguka, huyu huwa anakunywa watu damu. Can you imagine? Ati ya kwamba ukinunua gari kwa huyu itaenda iaguke, ikukunywe damu.
Anakunywa damu. Ikukunywe damu.
Mtu ako na maneno bwana. Kuna huyu mwingine pia anasema ya kwamba Mungu awabariki sana watumishi kwa kuongea ukweli, Mungu wetu akaweza kuwa pamoja nanyi.
Yes.
Kuna huyu pia anasema ya kwamba asante sana Maureen, anasema salamu zangu kwa mtumishi wa Mungu hapo studio pamoja na wewe Mwangi Washing Live.
Amen.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Amen. Asante.
Sister Deserve Teresa pia anasema ya kwamba mtoto wake aliweza kusalitiwa, Mungu akaweza kumjalia pia. Asante sana.
Amen.
Kuna huyu pia anasema anaitwa Jane from Githurai 45. Asante sana. Kuna huyu anasema hakuna kitu inauma kaa hiyo, unasalitiwa na rafiki, ulikuwa unampenda zaidi ya sister yako, imagine.
Yes.
Sister Eliza Jao pia nimekuona, asante sana. Kuna yeye anasema ya kwamba kuna mtu ambaye wanafanya kazi na wao, na yeye huko nje wako ng'ambo, lakini huyo akitoka huku akikuja huku anaenda katika familia yao kumwambia huyo mtu kule hata anakuwa ni mlevi, ni mtu mbaya.
Wow.
Oh my God. Kuna hiyo inasema ya kwamba ni Dedan Mkuge, asante sana. Favored Aisha, God bless you so much. Sister Irene Jao unasema shalom watumishi wa Mungu, asante sana. Mwingine pia anaitwa Irene Mwanli, asante sana. God bless you so much. Tekra Janagat, asante sana. Janagat, Mungu akubariki sana. Irene Riziki, Sami Mashuka, nimekuona. Huyo anaitwa Michael Mwihaki, asante sana. Roho ya usaliti ishindwe katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Kadoti unasema bitinio, asante sana. Unasema great sermon. God bless you. Nyakisa nimekuona Odhiambo, asante sana. Anasema ya kwamba amen, leo nimekupata, asante sana. Titus Buvi pia asante sana. Kahindo nimekuona, this is a great sermon on Bitinio, amen, asante sana. Sami Wahana unasema tuko pamoja sana. Elizabeth Omutanyi, asante sana, God bless you so much. Na mwingine pia anaitwa Poro Jega, pokeeni salamu, washing from Mwiki, asante sana Poro Jega, ubarikiwe. Mamake Ann nimekuona, good evening too. Mwingine pia anaitwa Daniel Mutuke, Mtu Nke, asante sana, God bless you so much.
Matokei.
Unasema ya kwamba amen, God expose them in Jesus mighty name, amen, asante sana. Abel Kalende, asante sana, God bless you so much. From Isinya, Mungu akubariki sana. Samuel Maina Mataiga, asante sana my brother kutoka kule Outaringa. Kituzi pia nimekuona, asante sana. Hii ni ujumbe, watu ni wengi sana, mtumishi wa Bwana.
Amen.
Mwingine pia anaitwa Maina, asante sana from Cairo 1, God bless you so much. Mwagina mtumishi. Atuelezea huwa anahubiri wapi. Na I think sasa wacha nikupea hiyo nafasi sasa, tukaweza kumalizia kwa namba ya simu, tuelezee mahali yupo, na najua ya kwamba pia wale ambao walisalitiwa ni vyema mtu akaweza kukuona, unaweza pengine mshauri, muombe, na najua kwamba mambo itaanza kuenda vizuri. Karibu mtumishi.
Amen. Amen. Basi Mungu akubariki sana msikilizaji na mtazamaji. Namba yangu ya simu ni 0706 94 58 21.
0706 94 58 21. Rudia.
0706 94 58 21.
0706 94 58 21.
Na pia unaweza kunipata kwa YouTube, tafuta Rev Peter Njihia.
Ukipata Rev REV Peter Njihia, pia utanipata hapo na kwaga kila usiku saa 2 hadi saa 4 live na saa 5 za mchana.
Mhm. Mhm. Njihia. Mhm. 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 Mm.
Kanisa letu tuko pale Utawala ya Githunguri, ama unaweza ingilia Ruai.
Mm. Mhm.
Ukija pale Githunguri, pale tu tuko opposite Automat Supermarket.
Mhm. Mm.
Hata ukiuliza hao masoja watakueleza, maana wananifahamu na watakuelekeza kanisa.
Mhm. Mhm.
Tuko tu opposite, ni nyuma ya manyumba ambao utakuwa unaona pale.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ukiwa na tatizo lolote, umesalitiwa, piga simu, nitakusaidia na tutaomba pamoja na utafunguliwa.
Mm. Amen.
Amen.
Kuna huyu dada anasema ya kwamba uweze kumuombea, ya kwamba kuna ugonjwa fulani anapona alafu inarejea.
Okay. Na I think pia ile wacha week hii Saturday inakuja, ile Saturday nyingine tutakuwa pia na 2 hours pia ya maombi.
Ile ingine. Mm. Exactly. Exactly.
Wacha tumuombee.
Mm.
Baba, asante kwa ajili ya huyu mpendwa, tunaomba ukamponye ugonjwa ukayeyuke na ukamwachilie.
Yes. Mm. Mm.
Na pia Baba, naombea kila mmoja popote wanapotusikiza, ninawaombea kwa redio hii na wanaotufuata kwenye mtandao, wote waliosalitiwa, ponya mioyo yao, ponya mioyo yao, na uchungu huo ukaondoke, ukawape ushindi.
Amen. Mm. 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 Yes. Mm. Mm. Katika jina la Yesu. Mm. Mm. Amen.
Bariki Mwangi, bariki radio station hii, bariki huduma hii, bariki mtumishi wako mtume pamoja na familia yake.
Mm. Bwana. Mm. Yes. Mm.
Baba, tunaomba hata kesho kwa ibada utaonekana popote watu wako wanaenda kwa ibada, na wiki ijayo utakaporudi kwa studio, tunapoendelea na ujumbe huu, Baba utajitukuza.
Mm. Yes. Mm. Amen.
Katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Amen. Amen. Rudia namba yako mtumishi.
Namba ya simu ni 0706 94 58 21.
0706 94 58 21.
Amen.
Mungu akubariki sana, na huwa nafurahia sana kwa ajili ya kazi njema ambayo huwa unaifanya na mafunzo mazuri sana.
Asante. Amen. Amen. Amen.
Mungu akujalie neema yake.
Utaniambia hiyo wanao imeendaje?
Hiyo imeenda haraka sana.
Sijawahi ona hivyo.
Siku ya leo imekimbia sana.
Tunashukuru Mungu.
Asante sana.
Amen.
Asante msikilizaji, mtazamaji. Saa hizi ni saa 1:03 ya usiku. Naitwa Mwangi wa Video. Mtume Alexander Jordan naye ataweza kukuja akaweza kuendelea kutoka pale. Ukuwe na wakati mwema, tupatane na wewe siku ya kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu hapa kwenye mitambo saa 1 ya asubuhi. Mimi jina langu naitwa Mwangi wa Video. May God bless you all, na ukuwe na usiku mwema, na siku ya kesho enda kanisani ukamwambie Mungu ni asanti. Mungu akubariki sana. Akina Daniel Mtu Nikei ubarikiwe sana, na wengine wengi, Clementina Urasa, God bless you so much. Dani wa Nanyuki Bakers, God bless you so much. Polo Jega, wote wote. Nimo wa Nanyuki, God bless you so much, na wengine wote. Kama sijafikia ujumbe wako tu ni na kuomba tu msamaha kwa ajili ya muda wetu. Mungu wetu akubariki sana. Naitwa Mwangi wa Video. God bless you.
Gĩthima